Uchungu ya mwana aujuaye ni mzazi. Iko shida yenye unajua tumeumia nayo, hii ya wizi ya ng'ombe. Wale wezi ni watoto wetu. Niko na proposal na ilitumika hapa ikajulikana, it works. Hii wezi wenye wako border ya West Pokot, Turkana, Elgeyo Marakwet ni wangapi? Na wamejifundisha silaha. Kuna hasara Kenya ikirokota hii watu wapelekwe training, wapewe kazi ya kulinda nchi, ama ni lazima uwe na certificate? Kwa nini bunduki yao inaua watu basi? It is very simple. It worked one time. Mzee Moi aliita Lotodo. Hii wezi wenye wanasumbua watu ni kina nani? Kasema chukua. Ndio wanaume walisanywa wakapelekwa training, wizi ikaisha instant. So kwa sababu hapa ni nyumbani, why don't we try? Kuna hasara kujaribu kweli? Mimi ni mtu ya maths, just try. Ya pili, kuna hasara ngine tumeona juzi, hata kama watu wakipikana kati ya kabila fulani na fulani, mbona ng'ombe wanaangusiwa bomu? Ng'ombe imeibwa kufika mahali askari yetu napangusia machozi ng'ombe. Afadhali mwende na ng'ombe mkule ama mpe nyang'aa, hii hasara. It doesn't go well in the entire pastoral nature. Please, ambia watu wetu ng'ombe ikiibwa irudishwe tu, lakini hapana piga bunduki. Nyama ya ng'ombe ikae hivi? Hapana. It doesn't work. Lastly, sisi tulikuwa tumezoea kwenda kunywa chai na president once a year tangu independence. Watu ya West Pokot. Sasa bwana, sitaki kusema tumetandika 3 years tunangoja na ngoja ngoja. Sasa siku moja just take the report. Hatutaki, unajua tunajua address ya mzee mahali wanaishi. Hatutaki kutembea na mguu hapa kwenda Sugoi. So actually this year isiishe kabla hii crowd. Mimi naonanga hata juzi ameenda Siaya ama ni gani hii ya hii mama hii mara sita. Wacha niwachie hapo. Mzee tumemiss yeye, tunataka yeye.
Basi your